Simu inarahisisha mawasiliano, na unatumia simu wakati mwingine kuingia kwenye mitandao ya kijamii, na unatumia simu wakati mwingine kuwapigia ndugu zako, jamaa na marafiki. Wakati mwingine unatumia simu kwa ajili ya biashara zako, lakini huenda unahitaji kufahamu zaidi ni nani aliyegundua simu ya kwanza. Ninayekuletea matangazo haya kwa lugha adhimu ya Kiswahili, mimi ni R Skies Gold Skies, nakuletea mgunduzi wa simu ya kwanza. Huenda unamfahamu, lakini unahitaji kufahamu historia yake kiundani zaidi. Si mwingine huyu ni Alexander Graham Bell. Yeye alizaliwa mnamo mwaka 1847 katika mji wa Edinburgh, huko nchini Uskochi. Baadaye aliamua kuhamia nchini Canada. Baba yake alikuwa ni mgunduzi wa kwanza wa simu na alikuwa ni mwalimu wa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia. Yaani baadaye Alexander naye alijikuta kuwa mvumbuzi wa vitu mbalimbali. Wakati mkewe ndiye aliyemvutia, kumpa motisha, kumhamasisha, kumshawishi Alexander Graham Bell aweze kutazama ndani zaidi na kuchunguza kwa kufanya uchunguzi katika matamshi na usikilizaji. Baadaye alikwenda zaidi kuchunguza namna gani jinsi ya kifaa cha kusikiliza sauti hufanya kazi. Hapo ndipo alipoweza kuibuka na simu ya kwanza kabisa na kuanza kufanya kazi. Sasa kitu cha ajabu, alizawadiwa tuzo na akawa ni mtu mashuhuri sana. Kama simu ya kwanza kama US patent mnamo mwaka 1876. Pia ikumbuke kwamba simu yake ya kwanza, pamoja na hayo kwamba alikuwa ameizindua, kitu kikubwa hakuwaitumia hiyo simu. Unajua katika maisha kila mtu anakuwa na kusudi lake. Huyu Alexander Graham Bell, yeye kusudi lake lilikuwa ni kugundua simu ya kwanza, na safari yake ilianzia hapo baada ya kugundua simu ya kwanza. Matumizi yake binafsi ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Kipindi chote pamoja na maisha yake alitumia kwenye masomo pia. Mnamo mwaka 1922, kumradhi, Alexander Graham Bell alifariki dunia. Na hii ndio ilikuwa safari yake. Ilianza tokea mwaka 1847 pale Alexander Graham Bell alipozaliwa, na kusudi lake lilikuwa ni kugundua simu tu, na alipogundua simu safari yake ikawa imeishia hapo. Na simu ya kwanza mpaka leo, simu imekuwa na teknolojia kubwa na imeboreshwa zaidi mpaka leo unatumia kwenye mawasiliano. Nilikuwa nikikuletea matangazo haya kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na leo nikuletea historia fupi tu ya mgunduzi wa simu ya kwanza. Mimi ni R Skies Gold Skies. Endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea kupitia hapa Flashmex TV. Ninakuaga kwa heri.